Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania kwenye mambo yetu yani. Yeah.
Wajumbe unawajua?
Nawafahamu wajumbe. Thamani yao huwezi kuijua thamani yao mpaka upate kura 6. Huwezi kujua thamani ya wajumbe mpaka upate kura 2, 1, 0. Yaani hapo ndo utajua thamani ya wajumbe. Lakini kabla ya hapo, wewe kamuulize Steve. Anajua thamani. Amuulize Steve na wenzie kina Mwijaku huko. Mpoki. Wajumbe Mpoki. Mpoki anawajua wajumbe. Wengi sana wamejitokeza ndugu zetu. Mwijaku. Wewe unafikiri wajumbe ni Instagram kule michambo michambo. Wajumbe hawako huko. Nikitaka nizungumzie hapo au kitaka nizungumzie hapo, mimi naweza kusema wote walikurupuka. Wote walikurupuka kwa nini? Kwa sababu watu walijiona kwamba mimi ni msanii au mimi ni mwandishi wa habari, kwa sababu nafahamika na napendwa na watu, akategemea vile anavyopendwa, vile ambavyo watu wanapenda habari zake, vile ambavyo watu wanapenda kazi zake za sanaa, akategemea na kule itakuwa hivyo hivyo. Hapana. Nataka niwape mfano tosha kwa Baba Levo na wengine. Yaani ili upite katika uchaguzi ule wa wajumbe na wajumbe ili wakuone, ni lazima uwe umefanya mambo ambayo yana faida katika jimbo lako lile ambalo wewe unaenda kuomba nafasi. Huo umefanya jambo, usitegemee umaarufu wako kwamba mimi ni msanii au mwandishi wa habari maarufu basi itakuwa rahisi kupata. Hapana. Lazima uwe na mchango mkubwa sana katika jamii yako iliyokuzunguka. Na sio jamii iliyokuzunguka tu, wewe ni mkazi wa Dar es Salaam unafanya, fanya na watu katika yale maeneo ambayo ndio maeneo wewe utaenda kutangaza nia. Wale wajumbe wanakagua. Wewe usifikiri zile kura 6 zilizowakuta ndugu zetu, usifikiri kwamba ni kwa ubaya. Wamewapekua kwamba hao wamefanya nini? Hamna walichokifanya. Wengine huko ni maarufu kwa nyimbo zao za nani za ajabu ajabu. Wengine huko kwa sababu yeye ni mwandishi wa habari basi anakimbia huko, anajua atapata kula. Hakuna kitu kama hicho. Fanya jambo kwanza. Umeelewa? Mtu kama Sugu, Mr. Sugu ana mchango mkubwa sana katika jamii. Kati ya wasanii ambao wamewa-inspire watu kufanya sanaa, Sugu yupo. Umeelewa? Sugu amebeba wasanii wengi sana, wamepitia mgongo wake. Professor J ni msanii ambaye yeye kabla hata hajaenda kuweka nia, alianza kushiriki katika zile shughuli za kijamii. Ameanza kushiriki katika shughuli za kijamii kwenye jimbo lake kabla hajaanza kutangaza nia. Na hakushiriki kwamba nashiriki ili nikatangaze nia miaka ijayo. No. Unashiriki kama wewe mdau wa jimbo husika. Usije utapigwa chini ndugu yangu. Umesikia Steve? Usije sasa umepigwa chini ndio ukaenda sasa ngoja nianzishe Steve Cup, STEVE NYERERE Cup. Na ndugu yetu MC Pilipili maskini ya Mungu. Msiende mkafanya hivyo. Tulieni. Nyinyi mkisikia msiba nendeni, mkisikia shirikini kama wanajimbo wengine wanavyoshiriki au wananchi wengine wanavyoshiriki. Kwa hiyo mimi nitoe, unajua mimi mwenyewe pia nilipewa mialiko. Wazee kabisa. Acha hawa kina Steve wamejipendekeza, wanajipeleka wao wenyewe. Mimi wazee wao wenyewe wameniita, bana njoo tunakupa kwanza udiwani. Wazee kabisa, wale wazee wenye mji wao wa Kigoma wale. Njoo bana tunakupa udiwani. Nikamwambia hapana, mimi bado. Umeelewa? Baba Levo mwenyewe amenipigia simu akaniambia mimi sasa imefika muda na wewe njoo bana. Nikamwambia hapana bado. Umeelewa? Bado kwa maana kwamba bado kuna mambo mengine mimi nahitaji kuyafanya. Sihitaji kukurupuka tu kwa sababu mimi nakubalika Kigoma au nakubalika na wazee basi nikurupuke niende na mimi nikatangaze ni hapana. Kwa hiyo nitoe rai au nitoe kama elimu kwa wasanii wenzangu, tusikurupuke, shiriki katika huduma za kijamii vizuri, shiriki na wananchi vizuri, kaa nao vizuri. Yaani kabla wewe hujua kihelehele kwenda kutangaza nia, wao watakunyoshea mkono.
Watakunyoshea kidole, bwana, sisi hebu ndugu yangu njoo utangaza nia, sisi tunakupitisha. Hivyo unafikiri Profesa Jay alijipeleka? Hakujipeleka. Kuna watu walikaa wakamwita, bana, bwana wewe njoo bana. Jamii inakukubali, jamii inakuelewa, njoo kapa. Na ndio siasa ilivyo. Usiende wewe kwa mihemko yako. Subiri wale watu ambao wanahusika na ile sekta wakuite, na wale watu hawakuiti from nowhere. Wanakuita mara baada ya kuona wanajiridhisha kwamba umekidhi vigezo. Sasa ndugu yangu Steve Nyerere, ndugu yangu MC Pilipili, wanaenda kuzalilisha industry kwa kwenda kuambulia kula 2, kula 6. Huko ni kuizalilisha industry ya sanaa ya Tanzania. Tunaonekana wasanii wote wakurupukaji, hatuna akili. Mwenzangu mchekeshaji Lingo naye kaenda kule kijijini, nasikia kala yani ndio wamempiga na makopo. Sasa tuacheni jamani, tuacheni, tutulie, subiri wale wahusika wenyewe. Unaona wajumbe hao unawaita wewe, wajumbe wenye thamani yao, yani wale wanakuita, yani wale wakishakuona wewe umekidhi, wale wajumbe watakuita wao wenyewe. Hata wasipokuita watatumia wazee. Kwa bana saizi tunahisi fulani ndio anatufaa kwa sababu ya moja. Wale unajua wana vikao vyao, wale kabla hawajaenda kule wameshakaa chini wakadiscuss, bana nani nani nani, ah, huyu kafanya nini, umeelewa? Tulia msanii, acha kukurupuka, tulia. Wale wajumbe wao wenyewe watakuita, na hawezi kuita wao, watamtuma mtu mzee au wazee, bana mwite fulani atangaze nia tunamhitaji. Unajua mimi nimetumia ujumbe lakini sikwenda. Nimewambia wazee tulieni kwanza, kuna mambo yangu sijaweka sawa. Kwa hiyo ni vitu kama hivyo.
Hello, naitwa Brenda. Please, please, please and please again, usiache kusubscribe PTV Tanzania kwenye mambo yetu yani. Yeah.